Nyakati ambazo upo panatakiwa sana msaada wa Mungu kwenye maisha yako kuliko chochote kile unachokitarajia. Unachokitamani chochote kile hakina nafasi kwenye maisha yako zaidi ya msaada wa Mungu kwenye kazi zako, kwenye uchumi wako, zaidi ya kile ambacho unakitumainia kuwa kitakusaidia hakina nguvu zaidi ya msaada wa Mungu kwenye maisha yako. Kwa wakati huu uliopo hakuna tumaini jingine zaidi ya msaada wa Mungu kwenye maisha yako. Manake ni majira ya kuweka tumaini kwa Mungu tu kuliko kitu chochote kwenye uso wa dunia. Natamani mmoja nielewe. Ni wakati ambao unatakiwa ule sahani moja na watumishi wa Mungu kuliko wakati wowote. Ni wakati ambao inatakiwa uwe Bennett na watumishi wa Mungu kuliko wakati wowote. Ni wakati ambao itabidi usikilize mtumishi uliye Bennett naye kuliko wakati wowote. Ni wakati unatamani umshirikishe mambo yako mtumishi uliye karibu naye kuliko wakati wowote. Kwa maana ni wakati unahitaji msaada wa Mungu. Angalia taifa lilipo, angalia yanayoendelea, angalia watu wayatendaye, angalia vitu vingi vinavyokuwa mtaani, angalia zina inavyoshamiri, angalia usaliti ulivyo, angalia kusinichiana, kugeukana kulivyo, angalia kunafikiana kulivyo. Watu uliowategemea ndio wanaogeuka, uliowaamini wanakuja kama anafanya kazi wewe, kumbe anakupeleleza. Ni wakati ambao unahitaji msaada wa Mungu kuliko wakati mwingine.